Waebrania 11,
Mstari wake ukiwa ni wa 7.
Waebrania 11 mstari wa 7. Kwa imani Noa alipoonywa na Mungu kuhusu mambo ambayo hayakuonekana bado, kwa kumcha Mungu alitengeneza safina ili kuokoa jamaa yake. Kwa imani yake alihukumu ulimwengu na akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Ya. Rejelea tena tafadhali.
Waibrania 11 mstari wa 7. Kwa imani Noa alipoonywa
Kwa imani Noa nani? Noa alipoonywa, Noa alipopokea maonyo kwa Mungu
na Mungu kuhusu mambo ambayo hajaonekana bado.
kuhusiana na mambo ambayo hayajaonekana mpaka hapo, Mungu alimuonya Noa. Mungu alimwambia Noa kwamba kizazi kimekuwa kichafu, kizazi kimeingia ufisadi, kizazi kimekuwa kipendezi machoni mwa Bwana. Vile vile Mtwapa hii, Mtwapa si safi machoni pa Bwana, Mtwapa ni chafu.
Ndio.
Mungu akamwambia Noa, katika kizazi chake kuko na uchafu na dunia imejaa uchafu. Wanadamu chenye wanafikiria ni kufanya uovu. Mtwapa watu wanafikiria ni pombe, wanawake, usoga, umalaya, starehe, anasa. Hiyo ndio iko Mtwapa. Venye nitalala nani we, venye nitapata kinyanya kizungu, kibabu kizungu, Mtwapa. Mungu akamwonya Noa. Uchawi, ushirikina zilikuwa wakati wa Noa, na leo ziko Mtwapa. Ufisadi, mambo yote. Mungu akamwonya Noa. Noa alionywa. Mungu akamwambia Noa, naleta maangamizi, naleta gharika. Kuna kitu nafaa uelewe mkazi wa Mtwapa. Kuna kitu nafaa uelewe mkazi wa Mtwapa. Mungu alipomwonya Noa akimwambia ataleta mvua, kulikuwa hakujawahi kunyesha. Mvua ilikuwa haijawahi kunyesha, haikuwahi imewahi kunyesha. Lakini kuna kitu nafaa uelewe kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika. Imani si kuona alafu kuamini. Imani ni kuwa na uhakika pasipo kuona. Mvua ilikuwa haijawahi kunyesha. Noa akaamini Mungu analeta mvua kubwa sana, na walevi wataangamia, washerati wataangamia, wachawi wataangamia, watu ambao wanaishi maisha machafu wataangamia, watu ambao wanapenda dhambi zaidi ya neno la Mungu wataangamia. Noa akaamini, akasema Mungu, nitaijenga safina. Mungu alimwambia ajenge. Noa akasema nimekubali na nitaijenga.
Amen.
Noa akijenga safina ilikuwa wakati wa kiangazi.
Ndio.
Noa akijenga safina ilikuwa wakati wa jua.
Amen.
Mvua ilikuwa haijawahi kunyesha, lakini kwa imani alipokea maonyo na akaanza kufanya kazi.
Amen.
Noa alianza kufanya kazi. Wewe umesikia maonyo mara ngapi? Umesikia maonyo mara ngapi? Mungu anakuambia hakuna mtu analala na mwanamke ambaye hajaoana naye ataingia paradiso. Kuna moto. Unabadilika. Kuanzia 2020 umekuwa mrefu. Leo ni 2025, Mungu anakustiri.
Ndio.
Wachukulia vipi maonyo ya Bwana? Wachukuliaje maonyo ya Bwana? Unaambiwa ugeuke kutoka kwa dhambi na maovu, umwamini Kristo Yesu. Nini inafanyika kwa moyo wako?
Ndio.
We, nani? Neno la Mungu linakugeuza. Kila siku unabadilika. Kila siku unazidi kuwa mtu mzuri. Kila siku unazidi kugeuka kutoka kwa uovu ukiweka imani kwa Yesu Kristo, ama kila siku unaendelea kuishi maisha maovu katika negligence, ignorance na foolishness na kuwa comfortable katika maisha maovu consciously, constantly, continuously, persistently, unaendelea tu katika uovu. Noa kwa imani Noa kwa imani alipokea maonyo na akaanza kutengeza kitu, akaanza kutengeza kitu ambacho hajawahi kukiona, hajawahi kukijua, akaanza kutengeza. Condition haikuwa favorable, condition haikuwa sawa, lakini kwa imani alipokea warning. Kwa imani alijua Mungu kuna siku ataleta mvua. Alijua Mungu hasemi uongo, akaanza kufanyia kazi. Unaweza angalia Mathayo 24
Mathayo 24,
mstari wa 38.
Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 38.
Naam.
Kwa maana siku zile kabla ya gharika
Kwa maana siku zile kabla gharika,
watu walikuwa wakila na kunywa,
watu walikuwa wakila, watu walikuwa wakila na wakinywa.
wakioa na kuolewa,
Leo watu wanaoana na wanaoa Mtwapa, watu wanakula Mtwapa, ni vyema kula, lakini kuna maonyo tumeonywa. Wakati wa Noa watu waliendelea kula, bodaboda ziliendelea kuendeshwa, asikuwa. Lakini naeleza kuhusiana na leo,
mpaka siku ile Noa alipoingia kwenye safina.
shughuli zilikuwa zinaendelea mpaka wakati Noa alipoingia katika safina.
39.
39,
Nao hawakujua lolote mpaka gharika ilipokuja ikawakumba wote.
hawakujua lolote, hawakujua lolote. Noa anaitwa mhubiri wa haki. Noa anaitwa mhubiri wa haki. Noa alipaza sauti, watu walisikia wakasema, hiyo tumezoea, hiyo tumezoea. Hawakujua lolote.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa atakapokuja Mwana wa Adamu.
Yesu anasema hivyo hivyo ndivyo itakuwa siku yake atakapokuja mwana wa Adamu. Watu wanaoa, watu wanaolewa, ndoa za wanaume kwa wanaume Mtwapa, ndoa za wanawake na wanawake Mtwapa, pornografia za Mtwapa, uchafu wa Mtwapa, uganga, uchawi. Shughuli zinaendelea, biashara na miadarati, biashara na ndumba, biashara na irizi zinaendelea Mtwapa.
Ndio. Ndio.
Pombe ni kitu cha kawaida wakati wa Noa, leo pia ni kitu cha kawaida Mtwapa.
Ndio.
Ushoga na umalaya ni kitu cha kawaida wakati wa Noa, leo ushoga na umalaya ni kawaida Mtwapa. Ole wako ambao uko kwa ushoga, ole wako ambao uko kwa umalaya, ole wako. Wakati wa Noa walionywa, waliambiwa kuna kuja maji, kuna kuja mvua, wakaanza kucheka, wakaanza kudhihaki, wakarudi kwa dhambi zao na hawakubadilika, hawakubadilika. Leo ni hivyo hivyo. Wapendwa wa Mtwapa, kuna gharika inakuja. Wapendwa wa Mtwapa, kuna gharika inakuja. Si mvua, kuna gharika inakuja. Mungu analeta ziwa la moto, ziwa. Ufunuo, kitu ambacho kinakungoja ni ziwa. Wakati wa Noa kulikuja mvua, lakini kitu ambacho Mungu amewekewa watu wachafu. Ufunuo 21 mstari wa 8, gharika kubwa inakuja ya ziwa la moto.
Ufunuo wa Yohana
Ufunuo wa Yohana
21 mstari wa 8.
21 mstari wa 8, lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, wale ambao wanaabudu sanamu ya Maria na sanamu za kiroho,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote,
waongo. Uko kwa simu, uko Mtwapa, uko wapi? Niko hapa Naivas. Naivas ya wapi? Nyali. Au uko nani? Wewe. Huo ni uongo. Mungu anasema waongo wote
Amen.
pamoja na waongo wote,
pamoja na waongo wote mahali pao
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto
Ni katika lile ziwa, ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili, ziwa liwakalo moto. Wakati wa Noa kulikuja maji, walionywa, wale ambao wacha ushoga, wale ambao wacha umalaya, wale ambao wacha maisha machafu, wale ambao tubu dhambi waingie kwa safina. Hawakusikia, wakaendelea kuoa, kuoana, kula kuku, kula mbuzi. We nani wewe? Lakini gharika ilipokuja hawakujua, walisombwa na wakaekwa jehanamu, wakaekwa jehanamu.
Ndio.
Mungu anasema wakati wako na wakati wangu kuna gharika. Gharika hii ni ziwa la moto. Mlevi ataingia kwa ziwa la moto. Uza pombe Mtwapa, kunywa pombe Mtwapa, kama utatubu na kuacha biashara chafu utaingia jehanamu. Uza bangi, vuta bangi, utaingia jehanamu. Uza mugoka, kula mugoka, ulevi wowote. We nani? Kuna mtu mmoja alisema mugoka ni mmea. Kwa shamba la Edeni Adam alikula mti, Adam alikula tunda na kaasi. Kuna miti Mungu amesema iliwe na kuna miti amesema isiliwe. Chochote unakula kinakupatia ulevi ni hatia. Hivi pastor anasema nini? Mirani ni mmea. Kwani mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa nini? Si ulikuwa mti? Si ulikuwa mti? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ndio.
Mugoka ukila ikikupa stimu, ikikupa stimu ni ulevi. Miraa, ulevi, ulevi. Haimaanishi unatumia kitu kibaya. Hata mkiwa milioni mnatumia kitu kibaya, haimaanishi ni sawa, si right machoni pa Bwana, ni wrong, na jana mtaingia. Bangi ni mmea. We nani? Bangi ni mmea.
Ndio.
Nani amekudanganya? Nani amekudanganya ukivuta bangi utaingia paradiso? Bangi ni mmea bustani mwa Edeni. Nisomee tafadhali. Mwanzo 2. Mwanzo 2, kuna kitu hujui na shetani na kuingiza jehanamu na hiyo bangi yako. Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17.
Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17.
Naam.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu,
Mungu anasema hivi. Mungu akamwagiza huyo mtu ambaye ni Adamu.
akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote
Akamwambia Adamu, nani? Uko huru kula mti wa matunda, matunda, matunda wowote katika bustani.
katika bustani. 17.
17.
Lakini kama usile matunda ya mti wa ujuzi na mema,
Lakini kamwe usile mti wa matunda, matunda, matunda wa mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ndio.
Endelea.
kwa maana siku utakapokula
Kwa maana siku utakapokula kwa mti huo, kwa matunda yake, hakika utakufa.
kwa matunda yake, hakika utakufa.
Adam alipokula hakika alikufa na akatolewa kwa bustani mwa Edeni. Mpaka leo watu wanakufa. Nani? Shetani asikudanganye eti bangi ni mmea, mugoka ni mmea, miraa ni mmea. Kitu chochote unakula kinakupatia ulevi. Ulevi ni dhambi mbele za Bwana, ni uovu.
Amen. Ndio.
Ondoka huko. Dhambi Adam alifanya, alienda kinyume na neno la Mungu kwa kula tunda mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alikula. Dhambi ilianza kula mmea. Dhambi ilianza kwa kula. Leo nakula mogoka una justify. Kuna kitu uelewi. Mhubiri alikuwa hapa amesema, my people are perishing for they lack knowledge. Unahitaji knowledge. Unahitaji knowledge ya hiki kitabu. Unahitaji knowledge.
Ndio ujue mema, ujue machafu, ujue something that is holy and that is profane.
Mm.
Ujue clean na unclean.
Ndio.
Bangi ni unclean, miraa ni unclean, pombe ni unclean, sigara ni unclean.
Ndio.
Hakuna siku itakuwa clean. Amka mkazi wa Mtwapa. Kama unavuta sigara unasema hii ni tobacco, ni unclean. Huo ni ulevi na jehanamu utaingia. Kuna gharika inakuja. Gharika hii si gharika ya maji. Gharika hii ni gharika ya ziwa la moto. Na mlevi ataingia hapo, msherati ataingia hapo, mzinzi ataingia hapo, watu ambao wanaishi maisha machafu wataingia hapo.
Mm. Ndio.
Fornicators. Hujaoa lakini unasherehekea tendo la ndoa, ni boyfriend na girlfriend. Kitabu hiki kina vitabu 66 na hakuna mahali imeandikwa girlfriend na boyfriend ni sawa. Hakuna. Usijidanganye. Nenda uolewe. Umefika umri wa kuoa, wajua tendo la ndoa, wangoja nini? Wangoja nini? Nasema mimi ni mdogo. Ungekuwa mdogo ungejua nani? Ungejua hilo tendo. Kama tayari umeanza kushiriki tendo la ndoa, wewe ni mkubwa, nenda ukaolewe. Wacha fornication.
Ndio.
Mungu apendezwi na kitu kichafu. Kuna ziwa linakuja, mwanadamu atatumbukizwa huko ndani. Njia ya kukimbia ni gani? Njia ya kukimbia ni gani? Ni lazima ukimbilie safina. Lazima ukimbie kwa safina. Safina ndio ilikuwa sura ya wokovu. Safina ni Yesu Kristo. Safina ni Yesu Kristo. Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 6. Hii ndiyo njia ya kukimbia. Hakuna njia nyingine.
Ndio.
Hakuna njia nyingine. Hakuna dini nyingine.
Mm.
Safina ni moja, njia ni moja kwenda kwa Bwana. Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 6.
Naam.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia
Yesu akawaambia yeye ndiye njia.
na kweli
Yesu ndiyo njia na ndiyo kweli na uzima.
na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba
Mtu hawezi kuja kwa Baba Mungu, mtu hawezi kwenda kwa Baba paradiso
isipokuwa kwa kupitia kwa
isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu ndiyo njia. Wewe ni Mwislamu, unamhitaji Yesu, la sivyo utaenda kwa Baba.
Mm.
Wewe waishi maisha machafu, unamhitaji Yesu, la sivyo utaenda kwa Baba.
Ndio. Mm.
Wewe ni Muhindi, unamhitaji Yesu, la sivyo hautaenda kwa Baba. Na Yesu anatoa sharti. Yesu anatoa sharti Luka 9, Luka 9:23. Haya ndio masharti ya Kristo. Luka 9 mstari wa 23.
Luka Mtakatifu 9 mstari wa 23.
Naam, Luka.
Kisha akawaambia wote.
Yesu akawaambia wote, Waislamu, Wakristo, Mapagan, Rastafarians, Wahindi, Yesu anawaambia wote.
Ndio.
Yesu akawaambia wote,
Yesu akawaambia wote,
yeyote anayetaka kunifuata
yoyote anayetaka kumfuata Yesu
ni lazima ajikane mwenyewe
lazima ajikane.
mwenyewe,
Lazima ajikane mwenyewe.
achukue msalaba wake.
Kujikana ni nini? Umeishi maisha gani? Umeoana mwanaume kwa mwanamume Mtwapa? Wacha, lazima ujikane. Kile kitu ambacho mwili nataka Mungu hataki. Kile kitu ambacho mwili nataka roho haitaki. Kile kitu ambacho mwili nataka Yesu anasema no. Mwili unataka pombe, mwili unataka makahaba, mwili unataka wanaume. Yesu anasema you must deny yourself. Lazima ujikane. Huwezi mfuata Yesu ukiwa umebebana na mizigo michafu. Yesu na pornografia ni wapi na wapi? Lazima utubu. Kutubu ni kujikana, kukiri uovu na kuachana nao na kuweka imani kwa kasi ya Kristo Yesu. Lazima ujikane. Hakuna kitu kama mimi naenda kanisani na niko na mume amesijoana naye na lalala naye na namfuata Yesu, haiwezekani. Yesu gani?
Hakuna kitu kama mimi naendelea na ulevi na huku naenda kanisani. Utakataliwa. Kanisa utaingia mara 1000. Utapewa cheo, lakini maisha gani unaishi? Mbinguni utaingia. Yesu anasema you must deny yourself. Lazima ujikane. Na unajikana kwa kuchukua neno na kulisoma, kuomba na kuregesha moyo wako kwa neno la Mungu. Mungu anakugeuza. Endelea tafadhali.
Kisha Yesu akawaambia wote,
Yesu akawaambia wote, na anawaambia wote leo,
yeyote anayetaka kunifuata
yoyote anayetaka kumfata lazima ujikane mwenyewe,
lazima ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake kila siku,
achukue msalaba, achukue msalaba. Si Sunday peke yake, si Saturday peke yake, achukue msalaba kila, achukue msalaba kila.
kila siku, siku,
Mungu anasema mkazi wa Mtwapa, every day lazima uchukue msalaba
every day, na anifuate.
na anifate. Ukimfuata Yesu utaingia paradiso. Ukimfuata Yesu ni assurance 100% utaingia paradiso. Lakini kuna condition, you must deny yourself, lazima ujikane. Hawezi penda Mtwapa, anasa ya Mtwapa na upende paradiso.
Nakuletea, subiri hapo.
You cannot serve two masters. Lazima ujikane, alafu lazima uamini Kristo. Yohana 1:29.
Yohana Mtakatifu 1:29.
Yohana Mtakatifu 1:29, tukielekea kumaliza.
Maandiko matakatifu yanasema hivi:
Maandiko matakatifu yanasema
siku iliyofuata
siku iliyofuata
Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
Yohana anaashiria toba, Yohana anaashiria repentance, Yesu anaashiria salvation. Jina Yesu inamaanisha wokovu, inamaanisha Yeshua. Yohana ambaye ni toba anamuona Yesu ambaye ni wokovu, anasema, akasema, tazama.
tazama Mwana kondoo wa Mungu
Toba inakwambia geuka kutoka kwa dhambi, wachana nazo. Tazama Yesu Kristo ambaye ni wokovu, mwana kondoo wa Mungu,
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ndani ya dhambi hiyo kulikuwa na ushoga wa Mtwapa, kulikuwa na umalaya wa Mtwapa, kulikuwa na ufisadi wa Mtwapa, kulikuwa na pombe zote za Mtwapa, kulikuwa na bangi ya Mtwapa, kulikuwa na uchafu wa Mtwapa, kulikuwa na masengenyo ya Mtwapa, kulikuwa na dhambi ambayo tumepokea kwa baba ambaye anaitwa Adam.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu alichukua. Wangoja nini? Wangoja gharika? Wangoja nini? Wafanya nini na maisha yako? Wafanya nini? Chunga sana penye unaishi. Yesu amechukua dhambi ya ulimwengu. Nini imekufunga? Mwanamke, mwanaume, kutokuamini. Uko mahali hapa, unasikia kweli Mungu amekuzungumzia. Ungependa tuombe pamoja? Ungependa Mungu akusaidie katika safari ya wokovu? Ungependa uanze maisha mapya? Ungependa ugeuke kutoka kwa uovu kwa uwezo wa neno, si nguvu zako, kwa uwezo wa neno, ile conviction Mungu amekupatia kwa moyo. Unasema ningependa tuombe pamoja kwa safari ya toba. Tuombe pamoja kwa safari ya toba. Ukiendelea kusikiza neno, ili kwa neno hilo Mungu akupe imani, akupatie wokovu wa kibibilia. Uko mahali hapa, usingoje tuende.
Ndio.
Mungu anakuzungumzia sasa hivi. Unafaa ubadilishe maisha yako kwa neno lililolisikia. Ungependa tuombe pamoja? Karibu. Hii ni nafasi yako. Yesu ashatolewa. Yesu akachukua uovu, akupeleka msalabani. Mungu akaugongelea. Uovu wako ukagongelewa, wangu ukagongolewa. Anza maisha mapya kwa kutubu na kuamini Injili. Uwe Luto wa Mtwapa. Wakati watu wanaishi maisha machafu, wewe umepata nuru, unaishi maisha masafi kwa watu wachafu. Basi tutarudi tena Naamini itakuwa nafasi ya mwisho ya wahubiri, lakini mpendwa atakuwa anaendelea, bado uko na nafasi. Basi kufikia hapo, wacha neno la Bwana lipewe sifa.
Uliyeyasema ni kweli, hata likikawia.